Watu wameona mambo ya Ol Kalou vile kumekuwa, kila mmoja yuko huku anajichocha anajichocha. Mimi nitarudia na nitarudia tena. And I will always stand by the Kikuyus decision. Kama nitaambiwa mimi ni mkabila, kama nitaambiwa nini. Because from the very youngest age, I start learning from Kikuyus. How they do their things, how do they get ahead. Hiyo kitu yote nimeanza kuangalia tangu nikiwa mdogo. Now, watu watakaa wakisema Wakikuyu wana wivu, Wakikuyu ni waizi, Wakikuyu ni hivi. But these guys, they understand governance. Na hii kitu nishawaambia, nendeni kwa video zangu. These guys, they understand governance than any other region. Hawa watu walianza resistance ya governance since 1930s. Hawa watu walianza kuitisha their own right since 1930s. They started fighting for their own lands since 1930s. Na ndio maana huwezi ona mtu Central Kenya amekaa two term. Ni one term anaenda. Na hawatakangi kitu ingine. Kama hujawafanyia kazi wanakuja wanakwambia, sasa unajua nini? Utaenda nyumbani. Na hata wapatie nini utaenda nyumbani. Na huo ndio msimamo wa wananchi wakishajua wana nguvu gani kwa watu ambao wanawachezea shere. Angalieni saa hizi sisi Mombasa, ma content creators wengi ni kidomodomo. Mumeona Ol Kalou, mumeona nini, mumeona nini? Ndiyo, wameona Ol Kalou. Lakini watu wa Mombasa msipojipanga mutapangwa. Kwa sababu hakuna vile wanasiasa wa Mombasa kina Hassan Joho, kina Bedzimba, Mishi Mboko, Machele na Jomvu, kina PK Katana, MP wa Rabai, kina Mvurya, Achani, wanasimama juu ya jukwaa, wanatusomea sisi, wanatuambia maneno ya kejeli. Mnajua ni kwa nini wanasiasa wetu wanatuambia maneno ya kejeli? Eh? Bedzimba 2022 alisema hata msiponipigia kura mimi siendi kula papa. Siendi kula papa na muogo. Mishi Mboko akasema msiponipigia kura hamutaniona nikipika viazi. Juzi kuna mwingine hapa Shanzu amesema msipopiga kura zitapigwa na samaki. Hayo yote ni kejeli na matusi. Mnajua ni kwa nini sisi hutukanwa hivyo na tunakejeliwa? Mwisho watoto wetu ndo wanavuta unga, watoto wetu ndo wasenge wanakwenda kuchezea watu kule katika zile nyumba za majengo. Mnajua ni kwa nini? Ni kwa sababu sisi wa pwani na ni sote kuanzia Mijikenda, Waswahili, watu wa Lamu, hatuna msimamo, hatujui uongozi ni nini. Uongozi wenyewe umetushinda ndani ya dini zetu. Hatuna uongozi ndani ya dini zetu, alafu tunataka kuongoza taifa. Umenielewa? Inakuwa ngumu. Kwa hivyo ma content creators ambao muna create content mkisema Mombasa mumeona, sijui mumeona Ol Kalou, sijui two term haitakuwa nywe, haitakuwa nywe, haitakuwa nywe Mount Kenya. Two term ndio hakuna Mount Kenya, na wameambiwa wazi ukisimama na UDA kiti umekosa. Na wao ni kusema na kutenda. Mliona vile walifanya, walipiga kura 6 wako kwa kituo. Kukifunguliwa wakapiga kura, na walivyomaliza kupiga kura wakakaa nje wakalinda kura zao. Nyinyi watu wa Likoni mkishafika sehemu ya kura mnakaa kwa vikundi mpaka muono shilingi 100 100 ndio mupige kura. Alafu mkishapiga kura mnaenda nyumbani. Alafu mwisho mnakuja mnajisemesha Mijikenda na Wadigo, tunataka mahitaji mema, tunataka hospitali. Hospitali uitoe wapi na umeiuza shilingi 100? Barabara uitoe wapi na umeiuza kwa kanga na unga wa dola na maharagwe na nini? Kwa nini unafikiria Hassan Joho ni mjinga? Hassan Joho si mjinga, anajua yuko na wajinga. Na ndiyo maana mnamuona Hassan Joho anatuuzia yale yale makaburi, anazunguka na watu wale wale. Kwa nini Hassan Joho sisi hatulazimishe watu kama wale wale? Kwa nini kina Mvurya watulazimishe makaburi yale yale, maiti wale wale, na wanajua wazi hawatusaidii? Leo hii sisi watu wa Mombasa tukiambiwa tukae chini, kila kiongozi ahesabu alicholeta. Mimi mbunge wangu milioni 198 ameleta shule moja, hata shule hakuleta. Bedzimba hajajenga shule. Ile shule mnaiona pale Shanzu Senior imejengwa na PS Omolo kwa sababu ya barabara ya hii barabara ya Kenha ya World Bank. So that mumerudishiwa wananchi. Lakini Bedzimba kwa sababu ya kiherehere cha kuweka jiwe kila mahali, kila mtu sasa anafikiria ile Shanzu Senior Bedzimba ndo amejenga. Bedzimba alikuja kufungua kwa sababu iko katika area yake. That's it. Milioni 198. Kando na zile 3.3 billion ambazo zilipeanwa na rais zikaenda Kemsfed.
Watu wa Kisauni, niambieni mko na nini leo mkisimama? Nihesabieni Bezimba amefanya 1 2 3 4. Nenda Nyali, hesabu 1 2 3 Mohamed Ali amefanya. Nenda kwa Machele. Machele akitoka kwenye kiti 2027, hizo vitu alizofanya zote zitaoza na miezi 8. That is not deliverance. Deliverance is something that stands even after your time. Lakini watu wa Mombasa tumewaambia na tutazidi kuwaambia. Waswahili ambao mnasema Abdulswamad ni mtu wenu na ni two term, nyinyi mnasaidikana nini? Wajua tukikaa chini tukisema Abdulswamad ni mtu wetu, eh? Abdulswamad ni mkabila kweli, asaidii Mijikenda na wapwani wengine hataki kuwaona na hakuna development anawapelekea. Development za Abdulswamad amezizindua saa hizi, ndio akaenda akamwambia rais, nitetee, tuangalie vile tutaiba kura kwa sababu niko na term ingine, nataka term ingine ili niendeleze miradi yangu. Kutoka alipopigiwa kura hakujenga hata hospitali moja, amekuja kujenga mwaka wa 4. Kwa nini watu wa Mombasa kila siku mnafanywa wajinga? Mumembeba Raila miaka yote, mashamba yenu hakuna. Hakuna lolote. Nyinyi ni kukusanywa uwanjani, unga wa dola, Mijikenda. Na ndio maana Hassan Joho akawatukana. Akawaambia safari majority watapigia kura minority na ni Mijikenda. Wewe kama ni Mijikenda, kaa chini hivi, jizungumzie na akili yako. Leo Mkikuyu akiingia Mombasa, ukisikia ukiambiwa ni Mkikuyu, nyote mwamuheshimu Mkikuyu. Wewe Mgiriama, Mdigo, Mkambe, Mrabai, kanyaga Kikuyu uone hata kama kuna watu wanajua kama kuna kabila laitwa Rabai. Kwa sababu gani? Hamujajiwekea heshima na hadhi, ndio maana mnadharauliwa. Jomvu saa hizi mwakosea njia ati mwataka kumrudisha Karisa Nzai katika kiti. Anarudi aje afanye nini ambacho hakufanya alivyokuwa hapo? Ni nini hajafanya? Na saa hizi tukimweka Bezimba katika kiti, hivi vichuzi wake wanashinda wakitutukana wakituambia oh, Bezimba atapita na landslide. Landslide ya nani? Safari hii tunawaambia hivi watu wa Mombasa, tukimwona Machele kwenye kiti, tumuone Bezimba kwa kiti, Mishi Mboko na Mzee Mwinyi na Badi wa Jomvu, haki ya Mungu twachoma Mombasa. Safari hii hatutaki kujua ni nyumba zao tutatia moto, ni nini tutachoma, watakuwa hawana amani, kwa sababu hakuna kura Mombasa ya kumpitisha Bezimba, hakuna kura Mombasa ya kumpitisha Machele, hakuna kura Mombasa ya kumpitisha Badi na hakuna kura ya kumpitisha Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi sasa muongezea miaka 5, hajafanya nini? Hakufanya miaka 15. Watu wa Mombasa tuacheni ujinga. Watu wa Mombasa tuacheni kudharauliwa. Waswahili nyinyi, Abdulswamad ndio wenu, mulisema mnataka mtu wa swali na mtu mpole. Mwisho wa kuishia. Mwisho wa kuishia. Mbona nyinyi wenyewe hamusaidiki? Afadhali tungemwona Abdulswamad akisaidia Waswahili tukasema sisi hatusaidii, lakini wasaidia Waswahili. Na mkikaa mkimlaumu Rais Ruto, mlimpatia Hassan Joho, mkampatia Abdulswamad, yote makaburi. Mnataka afanye kazi na nani? Aje hapo Mombasa anishike mimi mkono anitoe ndani ya nyumba iwanijua na sina kura. Mumenielewa? Kwa hivyo watu wa Mombasa, mutazidi kunyanyasika nikiwa ndani yenu. Tutanyanyasika. Sipitali hatupati nzuri, kutukanwa twatukanwa. Mimi nimesimamisha shule ile ya Bezimba anayokuja kujenga Majaoni, watu wakasema Batuli ni asidi, hataki shule ijengwe. Ndiyo, hatutaki shule ijengwe. Kama Bezimba hizi leta miguu yake mitatu akasimama hapo, akaita wananchi akawaambia najenga shule fulani, ita cost milioni fulani, mtangojea madarasa matatu, contractor ndo huyu, plan ya classes ndo hizi. Kama hawezi fanya hivyo, hatutaki shule. Tumechoka kuletewa projects gushi. Umenielewa? Na nitazidi kupiga kelele, nitukaneni, nifanyeni nini, lakini watu wangu Mombasa wanateseka. Watu wetu Mombasa wanateseka, na mimi siamini kama Waswahili na Mijikenda ni wajinga, si wajinga. Hawajapata tu watu wa kuongoza. Kwa hivyo acheni kujisifu Ol Kalou, Ol Kalou. Nyinyi amkeni mchukue madera, mchukue na leso. Mkimwona Mishi Mboko mudansi, vijana wa Kisauni, mimi nimeambiwa nitengeze kundi langu la wauni. Haya, anzeni kuvolunteer, muniambie ni wangapi mtakuja tutengeze kundi la wauni. Kwa sababu bila wauni, Bezimba mnamjua mchezo wake ni mchafu. Yeye hufuatana na wauni kama nzige. Sasa tuanzeni kutengeza grupu la wauni la Kisauni. Tuko. Angalieni ya Ol Kalou, acheni hivyo hivyo, wale ni wengine si wenzenu.